Kwa majina naitwa Richard Wafula. Mimi ni opposition leader hapa Jacaranda ambaye ni minority leader, na pia mimi ni aspirant wa Kimilili constituency kule Bungoma. Bwana Mr. Speaker, kuna kikundi ambacho kimekuja, kuna timu ambayo imepangwa, timu ya opposition ambayo tunataka kujua tunafika wapi.
Swear.
Wewe ubed kocha. Na kwani unaongea na watu waje bwana? Wewe huyu ni mtu aina gani huyu?
Sasa
Spika, ongea na ule.
Mr. Speaker, kuna kitu ambayo inaendelea hii Kenya, ambapo iwapo wewe ni mwanasiasa na umekaa kwa serikali muda mrefu, unaziba milango na madirisha ili wadogo wenye wanakuja hawajakaa katika siasa ama uongozi, hutaki waingie. Kuna vitu ambazo zimefanyika hivi majuzi, watu wanaibuka na wengine wakongwe katika siasa hawataki kabisa wengine wakaweze kuingia. Hivi karibuni tulikuwa tunaona Babu Owino kule Migori alipoingia katika upinzani akasimama hivi. Mama Ida Odinga alisimama akamwambia aje, akasema, akaambia vijana hataki mchezo hapo. Lakini ukweli ni kwamba hawataki Babu Owino akaweza kuingia pia akaweza kung'ara katika hiyo sekta ya siasa. Wanasiasa raizi wanataka kuvunja wadogo wao miguu. Hivi saa hizi kuna Natembeya, ule jamaa kule Trans Nzoia, ule gavana ambaye anapiga siasa yake ya kuendelea. Leo hii mtu saa hii ukimtajia maendeleo ambayo Natembeya amefanya, anakuambia Natembeya hatoshi. Yule Natembeya ametengeneza stadium inaelekea kuisha. Yule Natembeya ametengeneza Mother and Child Hospital Tom Mboya. Yule Natembeya ametengeneza Trans Nzoia, saa hii inaonekana. Saa hii ukienda Trans Nzoia at least inaonekana, Kitale inaonekana inafaa ipewe city kwa sababu ya mtu mmoja tu. Yule the former governor ule Patrick hakuna kitu alifanya. Saa hii ukiambia mtu Natembeya nataka kuunganisha Waluhya, anakuambia wacha uongo. Lakini ukweli ni kwamba tunataka mtu wa maendeleo. Wewe unatuambia ya kwamba mtu ako katika serikali tunataka shares ya 30%. 30% shares is about the development yenye mtu ameleta kwa ground. Hatuko hapa kwa sababu baba yako ako hapo ndani. Tunakuuliza kama baba yako aliitwa kwa serikali, ametuletea nini na nini? Simama utuambie ametuletea nini na nini. Leo hii tunataka mtu achitaje aseme nimekuwa kwa serikali ya Moi mpaka ya Kibaki mpaka ya Uhuru, nimeleta na nini na nini Western. Mashini zetu zinazimwa, sukari ya Ishagwi, mtu anakuambia bado kuna vikoko wa siasa watapanga Western. Utapanga aje bila maendeleo? Sisi tunataka mwananchi wetu pia mara hii tukiingia kwa tebo tukuwe na kitu. Hatutaendelea kusimama hapa kwa sababu ya kupraise majina ya watu. Mtu kama Mudavadi simuongelee vibaya, baba yake alikuwa ndani ya serikali akapewa, lakini yule Mudavadi bado ukienda hapo primary school ya hapo kwake, mashule ni madarasa ni zile za kitambo, barabara ile ya kupita hapo si ya lami. Saa hizi unakuja hapa kuuza jina ya mtu kama huyo. Hatuna ubaya, lakini tunaendelea, tunaangalia maendeleo. Bwana, watu tukue na vitu ya kuangalia mbele. Tunataka tujue kama saa hizi very soon Oparanya kule Kakamega alianzisha hospitali ya level 6. Hiyo level 6 saa hii ndio inataka kuanza kujengwa tena, kwa sababu hayo ndio maendeleo tunataka kuongelea. Watu wako hapa wanasema vile wetu wako kwa serikali. Huko kwa serikali umekuja, ndugu yangu, umekuja na nini? Wewe ulienda kutafuta ng'ombe.
Wakati umekuja maendeleo hakuna hiyo ng'ombe umeleta kwa ground. Western ilikuwa na mtu ambaye anaenda kuwanunulia ng'ombe. Wakati tunataka ng'ombe ya kulima, wakati tunataka ng'ombe ya maziwa, mtu anaenda sokoni, tunamtuma na ule mtu haleti ile ng'ombe ya maziwa, haleti ng'ombe ya kulima. Kwa niaba yake analeta ng'ombe ya kukuja kupigana na kuzuia ndama zisikuje zikaingia katika zizi. Na zile ng'ombe ni mbili ambazo tunazijua. Zile ng'ombe ni mbili kule Western. Hatutaki mtu mara hii kwenda kutunulia ng'ombe yenye hatutaki. Tunataka mtu mwenyewe mara hii Western, kuanzia Vihiga, kukuja Busia, kuja Bungoma, Trans Nzoia, Kakamega, sisi wenyewe tunaenda sokoni kutafuta ng'ombe yetu. Tumechoka nao wachuuzi wenye wanatuletea ng'ombe nononono za kupigana na kuzuia wengine wasiingie kwa malisho. Kama ninatembea, kuja tutembee na wewe na ulete maendeleo yenye umeleta Trans Nzoia. Asanteni sana.